Unaenda wapi?
Si naenda kazini?
Samahani. Mimi nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Utachelewa, natakiwa niwahi kazini. Wewe kama kuna kitu cha kuongea, ongea faster faster.
Mimi nikwambie tu ukweli mume wangu. Yaani nipo hapa lakini kiakili siko hapa. Mfano mzuri, juzi ilikuwa ni birthday yangu. Zamani ulikuwa unanitoa out, unaninunulia zawadi. Unanisifia nikifanya vitu vizuri, lakini siku hizi hakuna. Umekuwa busy sana.
Acha nikwambie kitu kimoja, Jane. Yaani wakati mwingine kabla hujaanza kulalamika, unatakiwa ujiangalie wewe kwanza ukoje. Umekamilika? Sio kulalamika kila dakika. Yaani hapo umenistopisha, nimeshachelewa kwenda kazini, nafikiri unataka kuongelea jambo la msingi, jambo lenye maana, kumbe unalalamika. Eh?
Kwani mimi nimefanya nini? Mbona mimi niko sawa tu na najitahidi kufanya kila ambacho nakipenda.
Tatizo nini? Hauli? Eh? Hela sikuachia humu ndani.
Mimi nilikuwa nahitaji irudi ile furaha iliyokuwepo hapo awali. Nahitaji na mimi nipate nafasi, niwe na muda wa kuenjoy na wewe.
Kwambie kitu. Nimechelewa kazini. Haya. Usinishike. Hata nikupige. Acha mkono. Nilisema usivae suruali. Ina maana kwamba siku hizi ninachokisema humu ndani kinadharaulika au?
Hapana bana mume wangu.
Sasa
Basi mimi naomba nivae leo tu, alafu siku zingine nitakuwa sivai.
unamvalia nani suruali?
Jamani, si leo tu.
Nimesema sitaki, unamvalia nani suruali hiyo?
Nakuvalia wewe mume wangu.
Sasa mimi sitaki umvalie suruali, na iwe mwanzo na mwisho usinunue suruali tena. Nenda katafute nguo nyingine. Tuelewane au?
Ah, huko fresh.
Ah, imefaa eh?
Eh, zilikuwa terminal tu za beni.
Ah.
Ila mambo yako vizuri.
Au sio?
Mm.
Basi ni vizuri, yani maana wakati mwingine naye nisumbuaga hivi.
Ah, si kitambo.
Ipo bwana, ni mambo tu ndio hivyo si.
Unatembea sana baba.
Yani wewe acha.
Ah, nilikukumbuka sana hizo siku ngapi hizo.
Ndio hivyo, tulikuwa tunazurura hapa na hapa, yani tunajua tutatafuta hela bwana.
Ah, si kweli.
Tutafuta kwa nguvu zote.
Mbona hujanipa nani mrejesho kuhusiana na logistics za ile project mpya?
Project hivi.
Si project mpya nayokuambia nataka kwanza.
Ah, hii ya Kitunda.
Hiyo ya Kitunda hiyo ndio yenyewe.
Naona project nyingi ya machimbo haijaisha tunahamia.
Kuachana hiyo ya machimbo hiyo. Yaani hapa nataka niwekeze nguvu zangu zote kwenye project ya Kitunda. Maana pale majirani.
Sawa bosi, mimi najua mambo yako. Ila iishe sasa.
Itaisha, usijali, mambo yalikuwa mengi, yani itaisha tu. Hii itaenda vizuri yani pale pale sitaki kucheza. Halo. Mambo dada?
Poa vipi?
Aise fresh mzima. Samani, nilikuwa nakuomba mara moja. Mambo fresh mzima.
Mzima.
Naitwa Dennis.
Naitwa Nadia.
Ah, Nadia, mpendeza.
Asante.
Alafu na jina zuri sana. Vipi? Mbona una haraka dada?
Ah, nawahi nyumbani.
Ah, unawahi nyumbani. Basi naweza kupata namba yako tafadhali?
Namba?
Si unajua hapa mjini mawasiliano, kupigiana na kunywa soda pamoja. Sawa. Ndio wenyewe hii. Kwa hiyo nikipiga sasa tunashika.
Yes.
Asante Nadia.
Utachomoa. Apocho boys. Na ile suruali ilivyokaa vizuri.
Haya ndio mambo nilikuwa nakwambia. Yaani wewe angalia suruali ilivyotulia.
Ila tujenge sasa.
Kujenga tajenga, lakini haya ndio mambo yenyewe eh. Unafikiri ujenzi bila mambo kama haya unaenda? Inatakiwa ni unapiga stress na upiga. Kenda pembeni.
Nyumbani ukumbuke sasa.
Usijali. Alafu kuhusu nani nini? Hii ndio krimu ambayo unataka kuniambia kwamba unataka kununua?
Afu mume wangu hii mafuta mazuri. Unaona nimepaka siku mbili tu. Kidogo naona hadi vile vichunusi vile vinaisha. Yaani naona sasa hivi nakuwa soft.
Yaani mafuta ni mazuri yanakuchubua, unasema mafuta ni mazuri.
Amna, mimi naona mbona tu nimekuwa tu vichunusi chunusi tu vile vibakabaka ndo vimeisha.
Sasa kwa nini unataka kubadilisha rangi ya ngozi yako?
Haina hata cream ile bana. Yaani nimeyapenda sana.
Sasa sikiliza, ile takataka ambayo umeweka ndani nimekupa hela kwangu mimi.
Niache tu nipake angalau basi na mimi niwe soft kidogo.
Yaani uwe soft ili weje, nakuuliza uwe soft ili weje. Unamfanyia nani?
Nipendeze.
Unataka kufanyaje? Umeenda kununua takataka kuja kubadilisha rangi ya ngozi yako. Sitaki kuiona huko ndani. Sawa?
Usiniambie unataka tena nianze kupaka ile mafuta yako kama hakula yale.
Nilikuwa nakununua mafuta ya kula mimi.